Frank Mwakajoka, atafuata Mheshimiwa James Ole Millya na Mheshimiwa Emmanuel Papian ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, wabunge wote ambao wamezungumza ndani ya bunge, asilimia kubwa wamejaribu kuzungumzia hali halisi ambayo inajitokeza kwa wananchi wetu, hasa ambao wanajishughulisha na swala la uvuvi na ufugaji. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko makubwa sana. Kwa mfano Tunduma pale leo, tokea juzi, jana, leo, pamoja na mimi kukutana na Mheshimiwa Waziri na kujaribu kumweleza, lakini hali kwa kweli Tunduma ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, sasa hivi wananchi karibuni 20 walikuwa wamekamatwa na wamewekwa ndani ambao wanajihusisha na biashara ya samaki na dagaa, lakini pia wananchi hawa Mheshimiwa Spika wanadaiwa dola 1.5, lakini pia wamepigwa faini zaidi ya milioni 2, milioni 1.5. Sababu kwa nini wanafanya biashara na wageni ambao wanatoka Kongo na wageni ambao wanatoka Zambia. Jambo hili Mheshimiwa Spika kwa kweli limetusikitisha sana. Na Mheshimiwa, mwaka uliopita tulijaribu kumweleza hata Mheshimiwa Waziri kwamba sheria hizi ambazo zimeonekana zinaleta unyanyasaji sana kwa wananchi na zinarudisha nyuma juhudi za wananchi ambao wameamua kufanya biashara ya samaki na dagaa. Mheshimiwa Spika, tulimuomba azilete bungeni ziweze kufanywa mabadiliko. Kwa kweli sheria hii Mheshimiwa Spika imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa wafanyabiashara. Na ukijaribu kusoma hata ilani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Spika, ukisoma kifungu cha 27 kifungu kidogo cha D, kifungu kidogo cha N, Mheshimiwa Spika, ilani inasema itawawezesha wavuvi wadogo wadogo pamoja na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao vizuri bila kubuguziwa na itapunguza pia tozo mbalimbali ambazo zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wavuvi hawa pamoja na wafanyabiashara wadogo. Lakini Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini sasa hivi imekuwa ni kero. Kanda ya Ziwa huko watu wanalia, lakini bado maeneo ambayo wanakwenda kufanya biashara, kwa mfano Bahari Kuu, ukienda eneo la Pwani pamoja na Zanzibar, wanapokuja kufanya biashara hizi imekuwa ni tatizo kubwa. Lakini mpaka wawekezaji Mheshimiwa Spika, kwa mfano kwenye mji wa Tunduma kulikuwa na eneo zuri kabisa za uwekezaji, watu wanatoka Zambia, wanatoka Kongo, Angola na maeneo mengine, walikuwa wananunua samaki pale. Lakini leo huwezi kukuta watu wanakuja kununua pale. Sasa hivi watu wanakimbia kimbia, wanakamatwa, wavuvi wetu pamoja na wanaoleta dagaa pale na samaki, lakini pia wafanyabiashara wa pale wanakamatwa ovyo ovyo. Sasa tunataka kumuinua Mtanzania wa namna gani? Tunataka kumuinua maskini wa Kitanzania wa namna gani? Kama mtu anajiwezesha mwenyewe, anakwenda anatafuta mtaji, anaamua kufanya biashara samaki, anaamua kufanya biashara ya dagaa, lakini anakuwa ananyanyasika katika nchi yake, anashindwa kufanya biashara hii. Spika, kwa mimi naomba sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli jambo lililotokea Tunduma, ninaomba waziri alishughulikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu limeleta tatizo kubwa, limeleta fulani kubwa, wananchi wameshindwa kukaa, wananchi wameshindwa kufanya biashara, na wageni ambao wamekuja kufanya biashara pale sasa wameamua kuondoka. Sasa tunajenga nchi au tunabomoa nchi? Na leo Mheshimiwa Spika, tunakuwa humu ndani ya bunge tunasema kila wakati tunahitaji wawekezaji waje katika nchi hii kuja kuwekeza. Kama wafanyabiashara wa ndani wananyanyaswa, wanashindwa kufanya biashara, hivyo wawekezaji kutoka nje wanatoka wapi? Hiki ambacho tunakizungumza hakina uhalisia kabisa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi naomba sana wafanyabiashara wangu kwenye mji wa Tunduma, Mheshimiwa Waziri aweze kutoa maelezo ni namna gani wafanyabiashara hawa wataachiwa kutoka ndani, lakini pia hizi faini ambazo zinapigwa milioni 2, milioni 3, wanapigwa wajasiriamali wadogo kabisa, maana yake nini katika taifa hili? Mheshimiwa Spika, kwa kweli kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye mji wetu wa Tunduma, lakini pia sheria hizi za uvuvi imekuwa ni unyanyasaji mkubwa sana kwenye taifa hili. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, waliahidi kwamba mpaka miaka 5 inakwisha watahakikisha kwamba wanajenga wananunua meli 5 za uvuvi. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka leo hakuna meli hata moja iliyonunuliwa na bado mwaka mmoja. Si tafsiri yake ni nini Mheshimiwa Spika? Kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi haitekelezeki au ilani imeachwa kama ambavyo ilikuwa inadanganya wananchi wapige kura alafu baadaye waachwe? Kwa sababu tulikuwa tumeambiwa katika ilani, Mheshimiwa Spika, ukisoma kulikuwa na meli 5 zinunuliwe, lakini hata meli moja haijanunuliwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini katika taifa hili tuna utajiri mkubwa sana wa samaki. Lakini kitu kinachoendelea, samaki zinazoagizwa nje kila mwezi zina thamani ya bilioni 56 kila mwezi, lakini pia ni sawa na dola milioni 25. Lakini pia Kwa mwaka mzima tunatumia fedha bilioni 672 kuagiza samaki nje, wakati tuna maziwa na bahari yetu inaweza ikazalisha samaki kwa wingi, tunaweza tukapata samaki kwa wingi. Sasa serikali lazima ijaribu kuangalia, tunapoteza fedha nyingi kwenda kununua samaki nje, tunanunua China, tunanunua Vietnam, lakini samaki tunazo, tuna maziwa, tuna bahari, lakini tunakwenda kununua samaki nje. Umakini sana, kwa sababu kama tutaendelea kufanya haya, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tulitendei taifa hili haki. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tumesikia taarifa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Tumeona kabisa kwamba wanasema maduhuli yamepanda sana, lakini ukweli Mheshimiwa Spika, maduhuli haya ni mateso makubwa kwa Watanzania ambao walitegemea neema na nuru kutoka kwenye serikali hii. Hali ni mbaya sana Mheshimiwa Spika. Kanda ya ziwa huko kuna watu wamefilisika kabisa. Kanda ya ziwa huko kuna watu wamekimbia nchi hii kwa sababu tu ya sheria ambazo tumezipitisha ndani ya bunge hili. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, sheria hizi zibadilishwe kwa sababu sisi ni wabunge, tunatunga sheria. Sheria hizi zikibadilishwa ziwe rafiki kwa Watanzania ambao wamejiingiza kwenye sekta ya uvuvi pamoja na ufugaji.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Frank Mwakajoka.